Ukienda kwake na usiende kwa mtu, maana utaenda kwa mtu kwa nyumba ya mulafi maskini mfungwa.
Jesus Christ.
TV ni kubwa hivi ina M-Kopa.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Kitanda mattress hiyo ina mkopa, ina simu, ana simu kweli touch screen, na touch screen ni M-Kopa.
Sasa nataka nitoke haka single room ka 5K nione at least kama nitaenda two bedroom ya 30K.
Wachana na kiberebere ya wa maskini.
Sasa umaskini aje kwa maana ni kujiadvance kimaisha.
Unaenda kukaa nyumba ya 30,000
Kama I'm capable, why not?
na mshahara wako ni 80,000. 30,000 mshahara ni wa 80,000.
Hiyo 80K ni pesa mob.
Ukitoa hiyo za nyumba,
Sawa, acha tufanye hesabu.
okay, 80,000 hata fungu hautalipa.
Komando, uko sure hesabu haitaingiana na nibaki na 10% ya tithe?
Sababu 80,000 ni ngapi tithe?
Okay, wacha nipige hesabu hapa mbio mbio.
80,000 unabaki na ngapi?
Imekuja 80,000 times 10 over 100 equals to 8K.
Eh?
80K minus 8K. Unabaki na 72,000.
72 toa nyumba 30.
Aya, 72,000 minus 30K. Nabaki na 42,000.
Aya, tikiti ni ngapi? Chakula.
Oh, by the way, hizo expenses bado kuweka.
Naona? Wewe kama unakaa nyumba ya, kama unapata mshahara wa 50,000, ishi nyumba ya elfu ngapi?
Ehe. Hebu komanda nisuggestie.
5 ama 4?
5K kwa mshahara ya 80K surely.
8.
Mimi na suggest nichukua ya 10K.
Ai, 10 ni nyingi.
Nyingi kwa mshahara ya 80K.
10. 10 ni nyingi, 8.
Sawa, acha nienda na hiyo yako umesuggest.
Na usialike mtu kwako.
Na sasa what if nipatana na beshte yangu anishow tufike hivi kwangu, nitamwambia aje?
Na kaka hapa hivi niko na haraka tutaongea.
Confused
Sababu akija kwako ataanza kuambia, lakini Omera ina ngoma imane. Wewe ukienda kwake na usiende kwa mtu, maana utaenda kwa mtu kwa nyumba ya mulafi maskini mfungwa.
Jesus Christ.
TV ni kubwa hivi ina M-Kopa.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Kitanda mattress hiyo ina mkopa, ina simu, ana simu kweli touch screen, na touch screen ni M-Kopa, ni lipa pole pole. Kwa hivyo akigojeka kidogo tu pressure inaenda 700. Kwa sababu M-Kopa ya mkodoro, M-Kopa ya nini, M-Kopa ya TV, lipa mdogo mdogo.
Mimi naye heri nikae hiyo maisha ya M-Kopa lakini niishi lifestyle classic.
Maskini wewe. Nasema Bwana asifiwe.
Obvious atasifiwa.
Wewe una Bwana asifiwe. Wewe ni mtumwa wa shetani.
Oh my God.
Ishi maisha yako. Save your money. Save. Huwezi kununua simu kama hii.
Mimi naye nikiwa na pesa lazima simu kubwa nitanunua.
Unless kichwa yako ni mbaya. Ukitaka ishi maisha yako, kasimu kadogo tu kale kanaweza pata message.
Hey, never.
Na sasa watu wakikaona, hiyo si ni aibu tupu komanda surely.
Na usiwekelee kwa mesa. Omera, inikanye au bila dogo. Yeah.
Ngai mwathani Jesu.
Nilikuwa naongea na my mother. Maana ukiwekelea hapo, ule atawekelea yake, utaanza kusikia hukumu. Kasimu ni communication kadogo.
Komanda, usikii huku nje kuna watu wanatumia masimu kubwa kubwa hizi ma iPhone na ma Samsung S series.
Sasa watu wako na simu ya 1,100, 100,000, na ni kila siku inalipwa ngapi?
Wale wa M-Kopa wanalipa kama so moja hivi per day if I'm not wrong.
Inalipwa 100.
Exactly.
Sasa kama utaenda kazi, hiyo mia inaenda mara imejifunga, hautapata kitu kwa sababu hauishi maisha yako.
Okay, one advice for the people with such kind of behaviors.
Ishi maisha ambayo unaweza kutawala.
Tupunguze gharama ya
They are going to go and have a look.
Huyu ndugu yangu Odhiambo, mbunge wa kutoka kule Siaya. Huyu ndugu yangu wa kutoka Nyatike, mpigeni makofi.
Na sisi wote ni timu moja. Kuria, tumekubaliana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Hebu ni wale wanasema tuendelee pamoja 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 pamoja. Na niko na Mheshimiwa Osoro, mbunge wa hapa Kisii.
That one we are not going to tolerate at all. At all. At all. I've said, I've said.
Tumetenga viatu milioni 1. Kwanza tupunguze gharama.
Tupunguze gharama ya
Sasa wewe my friend, unanirushia manzi yako.
Kwanza tupunguze gharama ya
Ni kunuka mavi, kunuka mavi.
Sasa wewe si hata ukuwe na heshima kwa serikali bwana. Hebu shika huyo jamaa bwana.
Watu wa Migori, shauri yenyu. Hii wiki msivae viatu za mtumba. Unajua unapata kuna kiatu ya mtumba left ni 43, right ni 45. Haya haya. Wanatafuta yule mtu ambaye alirushia president kiatu. Wanasema huyu jamaa ni shujaa. Hey. Yaani watu wa Migori hamuogopi president. Yaani mnarushia hao president kiatu kuvua nao samaki. We saizi Faruku anaenda kipima kila mtu. Watoto walikuwa kwa event wamefungiwa nje. Kama hauna kiatu nakwambia. Migori.
Yaani Wakenya wamechoka na rais hadi Mkenya anatoa kiatu kwa mguu yake anapiga president naye kwa uso akiongea. It happened today in Migori. I think penye imefika as a country, I think there is a curse upon this guy because everything he does inaenda kombo completely. Everything he touches ina crumble. Alikuwa ameenda Nyanza kucounter Matiang'i for being in Kisii Nyanza for that one day, hiyo crowd aliona. Sasa akafikiria aende Luo Nyanza akaunte Matiang'i. Sasa what is trending, hata si ile project alikuwa ameenda, ni mtu anatoa kiatu kwa mguu anarushia president akiongea, anamgonga kwa uso. I may not like that because that is disrespect. We should not go that road as Kenyans. But myself, I said there is something following this guy. There is a curse upon this guy. I'm not expert of curses, but because we have never reached there. Hata na MP amewahi kuwa amedharauliwa na watu, watu hawamsikizagi, but mi sijawahi sikia MP ametolewa kiatu na mtu akagongwa uso. I have never. Mimi sijawahi sikia. But a whole president, mtu anatoa kiatu anamgonga naye uso akiongea huko Migori. I don't know what is happening in our country.
Wale vijana wenye wamechukua kiatu na wakarushia rais, sisi tunalaumu hilo tendo, lakini rais pia wewe heshimu wananchi. Wacha kwenda tu ovyo ovyo ukitembea, vijana hawana pesa kwa mfuko, wewe unaenda unawapigia kelele, unaenda huko unafungua choo, unakuja unafungua bafu ya kuoga, alafu unasema ati maendeleo. Wewe tafutia vijana kazi. Sasa saa hii vile tumeona wamekupiga na kiatu, na sisi tuliona kuna siku ilisemekana kuwa Jomo Kenyatta alipigwa na the same same sijui kiatu kule Nyanza. Tuliona history inasema mauaji ilikuwa mingi sana. Sasa rais, sisi tunakuomba hata kama umepigwa na kiatu usiende kuweka usilipishe kisasi. Samea hao vijana, samea hao vijana, sababu hatutaki maisha ya vijana tena kuweza kupotea katika nchi yetu.
God have mercy.
Ula kabisa haki yako msee.
Hiyo si ni sahani moja.
Unaambia nini Ruto?
Hiyo si ni sahani moja.
Unaambia nini Ruto?
Adinywe.
Wewe ni kuretaliate manze. Tuna diglo. Wanatoka wapi? Haya, hii ni nini hii? Ni risasi. Ukipigwa moja unatosheka, hakuna kupigwa mbili, sawa? Haya, sawa, twendeni basi. Hakuna kupigwa mbili. Moja unatosheka? Tosheka. Hakuna kupigwa mbili. Risasi ni moja, unaachia mwenzako. Haya, kimbi kimbi, mazoezi pole pole. Mazoezi.
Have to say today.
Tulia, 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 tulia. Leo ni siku kubwa. We are celebrating, we are coming to memory ourselves after one year. So si tunasema Kasongo aondoke. Yani
Sisi kama wanafunzi tunauliza swali, shule waliweka wapishi wa kupika ama waliweka tena walimu ndio wanaserve chakula? 900K tunauliza ilienda wapi? Hatuoni matumizi yenye ilifanya. Kwa store hakuna chakula, maji hakuna.
Unajua Kenya sio nchi, kile ni kishikilizio cha dunia. Yaani dunia iko hivi, alafu kuna kile kinachoishikilia dunia, ndio Kenya yenyewe. Sawa, leo ni maandamano, lakini kilichonishangaza kuna watu wanaandika usia. Usia mnahitaji huko kwenu? Usia yaani mtu anaandika kwa mfano, mimi fulani fulani nimezaliwa tarehe fulani fulani, nimekufa tarehe fulani fulani. Okay, for example, Sabato Peter amezaliwa mwaka 1970, amekufa tarehe 25 mwezi wa 6 2025. Ndicho hicho wanachokifanya. Hello. Hey guys, yani kuna Wakenya tayari wameshajipeleka mbinguni wenyewe, tayari wameshaandika usia, wameshajipeleka mbinguni wenyewe, wameshalipia na mochwari. Jamani,
I wonder.
Wameshalipia mochwari wenyewe, sasa hivi wako zao mbinguni tayari, hata kabla hawajafa wameshajifia. Kenya ni kishikilizio cha dunia, yaani dunia iko hivi, Sasa kuna ile sehemu imeshikiliwa, ndio Kenya imeishikilia dunia, ni kishikilizio. Watu wako tayari mbinguni huko wanapiga stori na malaika Gabrieli. Watu wako mbinguni huko waisha lipia hadi mochwari huko, wanaongea sasa hivi na mizimu.
Tutakosana na wewe kumbafu hii. Tutakosana na wewe.
Iaje sasa.
Unajua unaniona kama matako yako.
Huu ndio baba ya Gen Z guys. Baba ya Gen Z yako ground na wewe umelala. Umelala na mzaa yako ground. Eh? Mzaa yako ground. Guys, tokea, ni kusave, ni kusave. Mzaa yako ground. Mzaa yako ground.
Ah ah. Mimi hata sikuwa nimepanga kucheka hii story. Sasa watu walikuwa wanaingia tu town vizuri, mnaweka tear gas ndani ya gari. Alafu watu comment section, nyinyi watu nyinyi si watu wazuri. Ati oh, hii ndio gari ya moshi, oh, hii ndio steampunk. Hii ni mambo gani jamani? Sisi tulikuwa tumeenda tu hapo peacefully. Sasa hizi ni nini hizi? Tusicelebrate. Ah ah, sijafurahia. Sijafurahia. Ati gari ya moshi.
State House leo tunaingia. State House tunaingia. Tuko Uhuru Park. Bogi iko Uhuru Park.
Na hii ifikie Kasongo that Kenyans we are tired na tuna retaliate.
Msijifanye hamjaona Musa kwa maandamano. Msijifanye hamjaona Musa kwa maandamano. Yo, Musa na fimbo yake hapo. Uwi, uwi, mkubwa, jenerali. Hey, Mayday. Ah, hapana. Hii si venye sasa nilikuwa naiona. Hii sasa hii kumbe ilikuwa serious hivi. Yaani Musa, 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 Musa. Na fimbo yake hapo anaimba Musa, Musa fungua njia. We, sasa ni nini sasa Kenya tumebakisha? Ni nini tumebakisha? Judas Iscariot, Simon Peter. We, mimi hata nimeshtuka na kuambia Musa, Musa.
Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue mashine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1.
One kampuni, one chapati, one Nairobi. Natoka hapa mbio mpaka Kisii. Wa Kisii msijibutu, msijibutu. Nyachae, usijaribu Raila. Onyonka, kumbavu wewe.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Wa Kisii msijaribu, na mkijaribu na mko watu 46 tutawachukua wote moja moja kwa kaunti moja moja, msijaribu.
Oh my God.
Mnapiga Raila kelele. Ilu Nyanza.
Jesus Christ.
Mmevunja rekodi.
Allah.
Kisii umevunja rekodi. Raila katoka mbio.
Allah. Allah.
Akaenda, mumevunja rekodi. Najaongea.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
One chapati.
It's about to go down.
One company. One Nairobi kila yani President William Samoei Ruto saa zingine chukua almost 1 hour ni kuwa advisor wako.
Oh my God. Hey God.
Mimi almost 1 hour ungeniambia mimi William Samoei nataka niende niseme pale ati nataka niende kampuni yenye kwa siku moja inalipa inatengeneza chapati 1 million.
Jesus Christ.
Ukitaka nchi yenye watu wako na nguvu ni Kenya. Wakenya tuambie chimba hapa hadi Somali, na siku moja wanachimba. Hii kampuni usilete.
Ambia kila mtu apige chapati 100 kila siku.
Good.
Kuna watu wanajua kutengeneza chapati. Dakika 2 chapati.
Na hiyo kazi mimi nitafanya kwa sababu tunataka tuwapange. Tumekubaliana jameni? Mimi nawapenda sana. Mimi na Walomboto.
Sasa ukule chapati milioni 1. Hiyo mathematics.
Watu wa mahesabu.
Na watu wa mahesabu, watu ya mathematics, chapati bilioni ngapi? Alafu sasa dengu tuangalie ehe. Alafu ukule sasa ukule jahi ehe, uongeze nini? Watu ya mathematics. Eh? Zinakuja ngapi?
Ati bilioni?
Ati bilioni ngapi?
5.
My God. Zinakuja mingi hivyo. Sasa chapati bilioni.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Dear Lord, my Father. Na zile zingine alipeana zilikuwa ngapi? Ziko kwa hiyo mathematics?
Hapana.
Sasa chapati ni ngapi? Tuanzie hapo.
Bilioni.
Tuulizane swali moja, chapati zimekuwa ngapi? Zikiwa bilioni 2 chapati, alafu sikulio na
Kamande.
Weka kabeji ya bilioni zingine 2. Ama azigi. Sema nami kama mtoto. Ambie ni baba, asante baba.
10 na mwaka hii.
Rais wetu unatembea kabisa kwa shule zetu za hapa Nairobi, na kitu ambacho unataka kuexcite nacho wanafunzi ni chapati.
Imagine.
Hapo ndio tuko kweli.
Haya, sasa kuna mtoto ambaye anaahidiwa chapati tatu.
Chapati.
Chapati tatu hapa Nairobi.
Mashule zetu hapa Nairobi, Mkamburi, ziko na shida left, right, center.
Sasa basi. Haya. Kuna shule hata zina shida ya maji.
Kuna shule hazina hata madarasa za JSS.
Kabisa.
Kuna shule hata shule yenyewe hata sijui kama textbook ama sijui zinatosha.
Haya, walimu wenyewe.
Eh?
Walimu wenyewe kuna shule hazina walimu wa kutosha.
Wa kutosha.
Wanashia mwalimu mmoja wa physics kutoka form 1 hadi form 4.
Wacha hata high school. Hii hawa walikuwa primary ama walikuwa high school, hata sijui walikuwa wapi hawa.
Haya. Hata wanashia basi mwalimu mmoja wa sayansi.
We, wazazi na wanafunzi, ni kama mmefikiwa. Mumesikia hiyo story ya leo? Eh? Mumesikia hiyo story ya chapati? Hmm? Leo kumesemekana ati mtaletwa machini itakuwa inawatengenezea chapati milioni 1 kwa siku, na watoto wenu wanasambaziwa huko kwa shule. Akiangai. Yeah. That is sarare. Chapati milioni 1 kwa siku. Do you know the meaning of that? Atakuwa ananunua unga ngapi? Eh? Mafuta ya kupika nayo itakuwa ya pesa ngapi? Hiyo project inahitaji billions and billions of money. Hata wacha hiyo mambo ya kununua hizo, kwa sababu zinaweza patikana. By the way, kwa dunia kuna machini kama hiyo inaweza ama William Ruto atakuwa na innovate, Atakuwa na team of expert ambao watatumika kuinnovate hiyo machine, itakuwa inatengeneza chapati milioni 1 kwa siku. Ama mimi ndio sijui, kuna kama hiyo imesikika? Mmeisikia? Hata hawa wazazi, hawa wanafunzi waliachwa wakidoubt, walianza wakisema sarare wa itawezekana.
Oza wa Kenya, jana nao mmechoma, mmechoma, mmechoma kila mahali. Kitu mbaya nao itwe mbaya. Mi siwezi kuja hapa, mi sikuja hapa hivi nikufurahishe. Jana nao mmechoma. Vitu mlifanya jana ni mbaya. Tulikuwa tumeagana na nyinyi risasi kila mtu ni moja moja. Sasa wewe unaenda unachukua tatu, mwingine anachukua tano. Ulikuwa unataka wengine watoe wapi? Ah, hiyo si poa.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Gemu ishaisha hii, maana sio kwa huu mnara ulioingia. Wameisha. Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Gemu ishaisha hii.
Jaribu kutupeana chini ya maji.
Jesus.
Skills ni za Neviam, ya gabigi brown brown ni kama tuko Miami.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Confused sasa nitafuta ya nani?
Do me a favor please. Get out of here.
Keja ni double na si tunaishi do 1 to 5.
Confused.
Mama we. Si lazima stima tindo come to fight.
Acha aseme kichache mshikie mama. Mimi kitu naweza sema, Kasongo aleta pay bill tumchangie pesa ya 5 years atoke.
Hey, bwana. Bwana, watu si wajinga bwana.
Tunataka kufanya vitu zingine.
Rudia. Sema.
Ruto lazima nioe.
Jamani, maji! Maji yamerudi! Maji! Chemchemu imefufuka tena! Maji jamani, maji yamerejea! Maji!
Whoa, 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 hey, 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 hey.
Continue.
Tuna set mitambo hapa. Matanga yangu leo iko live CNN bana. Matanga iko live CNN.
We kama unasoma, don't try to tell us your degrees. Usijaribu kutuambia degree zako. Maana maloya wanasimama. My name is so and so. I have a degree.
What?
I have a degree.
Allah. Allah.
Ni waloya maana watu wa bunge. I have PhD.
Okay.
PhD in sex.
Jesu.
What did you say? PhD in sex. Ah. No, not that one. Withdraw that. Mr. Speaker. Mr. Speaker, I withdraw that. Mr. Speaker, point of order. I withdraw that. Utanipeleka mi am 70, naingia 72. Hata ukanipeleka kotini.
Jesus Christ.
Jaji ataniangalia aone hii ni wasimu hii.
Atanifunga one day kufagia hapo nje.
Oh my God.
Sema this old man is upside down. Not catching the system.
Huyu bishop amesema tukatane jina ya Zakayo na mtu mwingine.
Jesus Christ.
Hii jina ya Zakayo isikusumbue, Didmus. Mimi sina shida na jina. Hata nimepatiwa ingine naitwa tena Kasongo.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Sasa hii maneno iko sawa. Kwani shida iko wapi?
You will end up in McDonald's.
Si bora kazi inaendelea mbele?
Oh yes.
Si hii soko mimi najenga hapa. Si stima mimi naunganisha. Si watoto nawasomesha. Si walimu nimewaajiri. Si mimi nasukuma Kenya mbele.
Oh yes.
Kwani jina iko na shida gani?
So sasa hivi vile mnajua tuko na matanga. Na hii matanga tuko nayo si matanga ya kawaida.
I think you have malaria.
Ni matanga ya kukata na shoka. Na mimi sijapenda vile familia imeanza kujifanya ikituambia tuwapatie privacy na hii mambo ni public. Mzee kazi alifanya alifanyia public. Kwa hivyo lazima tuhusike ndio tushirikiane tupatie mzee the befitting send off. Mimi hapa nimejipatia section ya kudesign ile kaburi mzee atawekwa na coffin yake.
Chai.
Na nitafanya bure, sitahitaji malipo. Hiyo shimo ambayo mzee atawekwa haitakuwa shimo ya kawaida ya 6 feet.
Hey, hey. Hey, Papa Emeka.
Kwa sababu mzee hakufanya kazi ya kawaida, alifanya kazi nzito.
No, we're not. Don't do that. Don't say that. Don't put that message out there.
Kwa hivyo tutamchimbia kwenda chini 24 feet. Na ikiwezekana tutachimba mpaka maji itoke. Mzee akishateremshwa akifikishwa chini, ninaonelea ni vizuri tuweke mawe mzito mzito kutoka juu.
What are you trying to say? You're a fool.
Tuweke mawe ambayo ni lori 7 ya mawe mzito mzito. Kutoka juu tutaweka kokoto iliyokuwa imekorogwa vizuri. Na hiyo kokoto tutamixia ile cement ya grade 1. Grade the finest, ile ya kujenga mabarabara yenye iko na warranty ya 300 years.
I don't know why you have that. I never understood.
Huyu mzee tunamuzika na zile vitu finest.
Eh? Continue.
Kutoka juu tutatandaza zile chuma D26.
Oh my God.
Zile chuma tutaoda ambazo hazijawahi onekana.
Yes, the candle lighting of Chebukati was done at airport successfully.
Wewe nongwe hii. Nani anachoma airport na kesho niko na flight ya kwenda Mombasa? Ukaa hago meno. Kuja hapa, shetani mkubwa wewe. Huku umeona huku choma juzi? Wewe, mtu wa kuzima moto ukaa firefighter, mtu wa kupiga moto vita. Kimbia huko uzime. Mtu aniangalilie kama kuna ndege yoyote ya Mombasa imeguzwa na moto. We, asubuhi na mapema lunch ninakula Mombasa. Alafu nyinyi mnakimbia, mko na wivu. Huyu mtu amechoma hana passport. Hata huna kitambulisho. Nongwe hii. Mzime hiyo moto, asubuhi niko hapo.
Yeah, mmeamua tu muifanye huko na mmeifanya vizuri ikakuwa successful. So kama sisi wa Kenya kama umeona JKIA inachomeka, jua ni candle lighting ya Chebukati. So watu wanafanya candle lighting yake huko kwa airport, si mbali na hapo. So wameamua tu kuifanya huko kwa airport. Anyway, Chebukati, rest in peace. People loves you so much and we love you so much. You have done a great job with this Kenya. Yeah, wameamua tu kufanya candle lighting yako huko airport. We.
Nani anasema eti Chebukati avalishwe ballot box kwa kichwa? Ati mtu anasema Chebukati vile amekufa hivyo avalishwe ballot box kwa kichwa. Hey, God.
Wakenya lakini ebu sasa Wakenya kueni serious. Tuko na mazishi. Ati avalishwe ballot box kwa kichwa. Guys. Ai. Mimi sasa sitaki kukuwa Mkenya.
Where are my good friends from Citizen? Citizen. And how is my good friend Leto, by the way?
Many months later.
You are a liar. You have elevated falsehoods. You thrive in evoking fear. Not my words, but that of the church describing President William Ruto. Kasongo yeye mobali na ngai. Anguka nayo. Ni baadhi tu ya nyimbo na majina ya kejeli ambayo yametumika kukosoa utawala wa Rais William Ruto. Jina Zakayo likitumika kupinga nyongeza ya ushuru kupitia mswada wa fedha wa mwaka wa 2023. Jina Zakayo ambalo kinara wa ODM Raila Odinga wakati huo alimbandika Rais William Ruto lilitawala ndimi za Wakenya hasa katika maandamano yaliyochacha kote nchini.
Ndio barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gari.
Ni video ambayo imekuwa ikienea mitandaoni kwa kasi.
Wakenya wamenikubali. Unajua ile kuungana nchi nzima, kukubaliana kwenda kwamba tunaenda kuripoti akaunti ya huyu mtu ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho mimi nimekifurahia sana, kwa sababu wameacha kazi zao.
I think you have malaria.
Wameacha kila kitu walichokuwa wanafanya. It means inaonekana Wakenya hawana kazi.
Ni mdomo tu na hata choo hauna.
Sasa inatakiwa niwape kazi za kufanya.
You mind your own business.
Umeelewa? Hawana kazi.
Why are you gay?
Na ndio maana wameamua kukubaliana nchi nzima, vijana wasiokuwa na kazi waingie TikTok, wasearch jina langu.
Wait a minute. Who are you?
Waende wakaripoti kwamba huyu tunataka tumfungie akaunti. Wamenifungia akaunti TikTok. Na nitawanunua kweli, kwa sababu ndio kwanza nimeanza.
Si ujaribu
kushika tu akili zao mpaka wakaanza kupelekana kwamba twende tukaripoti. Ni moja kati ya kitu kikubwa.
Si ujaribu.
Unajua ukiwa na kitu ndio watu wanakaa kukujaji na kukuzungumzia na kupanga vitu kuhusu wewe.
Relax. Relax.
Lakini ukiwa huna chochote, Mfano, mtu asiyekuwa na adui ni mpumbavu.
calm down.
Mtu asiyezungumziwa na watu wote ni mjinga.
Relax.
Oh my God. Mtu ambaye hachukiwi na watu, naweza nikasema ni takataka ambayo haijawahi kuwepo. Ina maana wewe huna impact yoyote kwa jamii.
Wewe fanya ujinga yako. Mind your own business.
Ukiona unazungumziwa, watu wanakuchukia, watu wanakuona kama wewe hufai, watu wakikuona wanachukia, jua kabisa una kitu. Na watu hawachukii. Wewe ushamuona mtu anamchukia chizi? Wewe hapo ulipo ushamchukua chizi? Yaani chizi umeenda unamchukia kabisa, ati mimi yule chizi na mind kinoma noma, kichaa na okota makopo. Ushamuona? Watu wanachukia watu wenye kitu. Ukiona kuna watu wanakuchukia, jua una kitu. Mimi wa Kenya wanafanya vile kwa sababu wananipenda. Na mimi siwatukani kwa sababu nawachukia. Nawatukana kwa sababu nawapenda na nataka wabadilike.
Hata ukishika sisi, hata ukitupiga tear gas pale kwa debe kutakuwa na tear gas. Ati amekasirika, amekuja hapa siku ya safari, wale watu wamempigia kelele. Sasa anasema vile alipigiwa kelele, ati na yeye atume polisi watupigie kelele. Sasa hii askari utafanya mkutano wa askari wa kusikize? Hata ukituma polisi, utume GSU, utume prisons, utume ASTU, hao watu ya Naivasha wametoa wewe kwa roho zao. So don't waste your time sending policemen to intimidate the people of Naivasha. And for how long shall you intimidate them? For how long? Only 2 years only. Wewe tisha sisi tu mwaka 2. Utuhangaishe hapa hapa tear gas hivi tu kidogo kidogo, hii tumezoea. And then wewe tutapatana na wewe pale mbele. Kaademo kwa ndio guoya. Eh?
And for your information,
Hiyo Ruto must go, si kusema ati atolewe ofisi kinyume ya sheria. No. Watu is a clarion call in preparation for the general election. Ruto atatolewa kikatiba na uchaguzi wa 2027. Pesa imepangwa na magunia, mjitayarishe, mkule, lakini msipeleke hiyo nyumbani, pesa nyumbani imelaaniwa. Mkule pale kwa market peke yake, si ndio? Na msichanganye na ile yenu ya zamani, na msipeleke mtoto shule ama kununua ng'ombe ama mbuzi. Hiyo kama uko na deni ya Shylock ulipe na hiyo pesa.
Kuna video ulipost kwa kidogo smoking.
Eh. Ah, hiyo sasa hiyo ni dawa ya daktari aliniandikia mimi, sio ati nini. Hiyo ni daktari dawa, mtu unaweza kuja daktari, unaweza kuwa injected, unaweza ipuliza hivi. Unaweza so daktari, medicine is a medicine. You will take it as the doctors have been prescribed for you. Why are they people overthinking? Overthinking is the worst thing that you can ever.
Hata nikasikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametuambia ile bei ambayo tutakuwa tunalipisha William Ruto akija hapa Mount Kenya. Akitaka tukuja mkutano yake 2000. Akitaka tupige makofi 2000. Akitaka ngemi 3000. Akitaka tucheke 3,000. Lakini haujatuambia ni kwa muda gani. Mtu hawezi kudanganya 1 hour. Ni dakika 20 amalize na aende. Kwa sababu uongo unajua unaweza haribika masikio mtu akikudanganya kuanzia asubuhi mpaka jioni. So ni udanganya dakika 20 na kwenda. Nimesikia anakuja huko Mount, kwetu Nyandarua, anakuja ku launch project za zamani. Na ni sawa sawa, nyinyi mnajua hata akikuja ile maneno anasema. Hata mimi kabla sijafika hiyo next week naweza waambia vile atasema. Watu hapa Naivasha, nimekuja hapa, iko shida imetokea. Kumekuwa shida ya manyumba. Wakati nimekuwa rais, nimewajengea manyumba, muache kulala kwa msituni, kwa sababu mimi nikichaguliwa mlikuwa mnalala kwa msituni. Si mnajua vile atasema? Barabara itoke Mandera, iteremke Kotulo, iende Modogashe, ifike Wajir, iende Isiolo, iende Nairobi. Ni uongo si uongo? Ni uongo si uongo? Basi na yeye tutamfanyia hivyo hivyo. Venye anatufanyia na sisi 2027 tunamtengenezea barabara. Barabara ianze State House, iende Westlands, iteremke Limuru, ikuje Naivasha, iende Gilgil, iende Nakuru, iende Eldoret, iende Sugoi.
So guys, there's a video that I've been seeing online by Dorcas Rigathi, and in that video she's addressing Mr.
I don't want peace.
President. Na anasema ati Mr. President, we used to pray with you. Hiyo part hainifurahishi. Part inanibamba. You used to speak in tongues. Huyu mtu anadanganya mpaka Roho Mtakatifu.
You can say that again.
Anadanganya mpaka Roho Mtakatifu. He's lying to the unliable. How do you lie to the Holy Spirit? How do you speak in tongues? And you are a thief and a murderer and everything in between. Do you used to speak in tongues? Akiyo kitu imenichekesha. I can't. Mna imagine mtu alituita criminals akisema shekarayanda rabase. Sidanganye wewe, sidanganye, sidanganye, do not lie. Tudanganye sisi, usidanganye roho. Please have time.
Juzi nimeenda facial 19,000 na nikanunua mafuta ya 12,000 ya kujipaka. Ndio nika hiyo ni ngapi? 12,000 19. Nisikilize, shut up. You are stupid. Utakuwa na pesa hii yote na ukuli. Ukuwe na pesa na ukuli. Wewe naye fala ya wapi? Si ukule pesa, si uko nazo. Utaachia watu pesa wakikula, wewe mwenyewe hukukula ng'ombe wewe. Wewe kwenda wewe, kanisa yako sitaki. Utafute pesa uachie watu wakikula. Kwani wao wamekuja duniani kutembea? Kila mtu atalima, hata kama ni mtoto wangu utafanya kazi. Utakuta ile nitabakisha. Ile nitabakisha. Na mimi nikizeeka nitakuwa nauza shamba hiyo, nauza hiyo, naenda Amerika, nauza hiyo, nauza hiyo. Wakitaka watoto wangu wakuja na wauzia.
Really?
Yes. Mama yangu hakuniachia kitu. Hata sasa huwezi kula sababu ya watoto. Watoto. Hello.
Mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine. Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, Aende hospitali akienda kotini. Yes.
My lord.
Yeah.
I wonder.
Wasimuue lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini.
Machaji na manyonyo is. We ni goon, umepigwa thao ama umepigwa punch ingine imenyonji.
Do me a favor please. Get out of here.
Unaambiwa ni aje? Enda uharibu biashara, unacheki. Alafu sasa unapata sasa kinara leo anasema ni aje? Ukiona huyo goon huyo, usimnyambishie agenye. Mnyambishie kwa mguu, alafu apelekwe wapi kotiko. Unacheki? Sasa unageuziwa, unaona, unageuziwa na kinara mtu wangu. Ni ngori. Mimi nakwambia kuwa maskini za zingine ni mbaya sana. Juu sasa kinara anasema ni aje? Wacha hao majamaa wajidishi. Buda nakwambia usitake jua.
Bana, na nyinyi watu muna haya goons bana, pia mtu haiye goons wanakaa poa. Juu sasa hawa ni kina nani? Ngoja niwaoneshe goons, sura za goons. Sura ya goon ndio hii. Na hii ujue hata inakaa poa. Hii hata nimeiongezea uzuri. Sasa weka sasa weusi ingine sijui inakuwa imepakwa rangi. Sura moja ya goon. Haya. Sura ingine ya goon. Sura kadhaa za goons. Nawaonyesha zote. Hii ni goon. Ingine ndiyo hii. Sura ni za magoons. Sura za magoon. Alafu sasa kuna goon mwingine kama anakaa ni kama amepigwa pasi kwa mashavu. Sasa huyu kai. Huyu ni kama amepigwa pasi.
Whoever gave you this idea?
Hey, Chineke, what type of nonsense is this?
Hapo huyu hao walikuwa na vitu ilibiwa kwa duka mahali penye tunafanya kazi hoteli. Huyu akabeba TV yenye ilikuwa imebakia ndani tupeleke kwa nyumba. Alafu wakashika maaskari wakatupata na huyo mtu wa bodaboda wakapiga huyu kijana wakampiga marungu. Walimpiga marungu ni jeshi sio maaskari wengine.
Hii ni rungu imempiga.
Jeshi marungu wamempiga marungu maaskari wakataka kuwaingizia matia kazi hapa ndani. Unaona? Wawalipue. Sasa hii serikali ikaje? Serikali sisi tunaambia Ruto kama mnanisikiza mzuri, huyu Rais Ruto atafute GNC andike huko akuwa advisor wake, ndio atatuliza hii vita. Kama hawezi andika GNC, mtu mdogo kama sisi wenye hata hatujasoma hawezi saidia watu wananchi wadogo. Vita itakuwa na yeye mpaka mwisho. Hata hakuna siku yenye huyo mtu bwana wacha na mchezo. Hata anakuja kutuweka maaskari hapa eti wapige watu vipi bure. Huyu ni mwana barabara alikuwa analipwa 100 yake ama 200. Alafu anapigwa. Hii pikipiki ni yake niko nayo. Mimi sina ubaya, mimi sina pikipiki, mimi juu najua kuendesha. Atafute GNC andika, anaandika maadvice sasa watu 50, watu 50 hawamsaidii kitu. Wanaweka pesa kwa mfuko. Andike mtu hata ampe 20,000. Andika hata mtu ampe 50,000, lakini ampe advice ya watu wadogo wenye wako chini. Sisi ndio tunajua shida. Yes, si hawa wengine wanajua watu wenye wamesoma. Hatutasoma madam, mimi ni Manchester standard 7, majina yangu naitwa Franklin Charlie. Mimi nyumbani ni Nyamira, mimi ni Mkisii. Mimi ni mkazi hapa Kitengela. Lakini huyu mtu atoe maadvice kama wale maadvice ndio yako nayo, Matiang'i ndio president next 2027. Wacha atafute wa GNC mwenye, wacha atafute mtu wa chini. Ati anaenda university anaenda kutoa mtu anaenda kuandika kazi. Anaenda university anaenda kutoa mtu aandike kazi. Na hao watu wanaandamana hapa hawana kazi. Vitabu zilikuwa zinaenda kwa shule.
This life, no balance. Information reaching me right now is that Kenyans has apparently bought all the tickets for the Tanzania versus Morocco match that is happening tomorrow. Hey! Kenyans has bought all tickets just to disadvantage Tanzanians.
Matse, Pull yourself together.
Kenyans. I told you people, don't pick a fight with Kenyan people. The worst people to fight. My brother, how are you? Don't ever fight with Kenya. You see Kenyan people, leave them alone. Let them be.
What do you mean by that?
Apparently, Kenyans and Tanzanians has been having some beef, concerning this ongoing CHAN tournament on who has the best team. Tanzanians say, our team is the best. Are you not seeing our team? Look at how coordinated they are. Kenya say, Tanzania, who goes you? Who are you? You want to argue with us? We have the best team. So, among these ongoing arguments, Kenyans now decide to teach Tanzanians a lesson. Kenyans now decide, and when Kenyans decide, you say, let me tell you something. You see Kenyan people, there's one thing about them. John, are you hearing me?
Respect Kenyans. Fear them. Don't just fear them. If these people mean you. What you? Now, as I'm talking to you now, Tanzanian fans are going to sit at home tomorrow and watch. They will not be in the stadium to support their team in a match that is happening in their country. Give me cold water there, please.
Bana, nishakwambia chana mimi bwana, vipi? Ngoja vipi? Zungumzia matokeo gani? Wakati mechi haijaisha hapa. Wewe umetumwa na nani? Unavuka wapi? Wewe uko wapi? Wewe vipi bwana chana? Wewe vipi?
Bwana, Morocco wameangukia aje? Wamepata nchi rahisi kupiga jameni. Suluhu hana suluhisho. Mama Suluhu atakosa suluhisho jameni. Ati nasikia ati wanapiga leo watapiga Morocco gani? Hii yenye ulipiga tu kama ni Kenya pekee inaweza piga Morocco. Hakuna timu nyingine inaweza piga Morocco. Uliza hata Portugal walipiga Morocco. Uliza Portugal walipiga Morocco. Si ni Kenya pekee inapiga Morocco na red card. Ati Suluhu, Mama Suluhu wapiga Morocco. Hapo kwa nchi ya wasanii.
Na bwana ushachukua ticket?
Ticket sasa kama tickets ni 50 bob. Ticket ni 50 bob Kenyan shillings. Unakosa mimi tumenunua na tuendi huko.
Umenunua ngapi?
Tumenunua tickets, mimi nimenunua ticket 100. Siendi huko. Tickets 100 siendi huko. Mimi naenda kwa nini Tanzania? Naenda kwa nini? Naenda kuimba. Mbona tuende Tanzania na tunajua vizuri wanaenda kupigwa na wanaenda kutoka kwa next round. Au si wanatoka kwa next round? Tunataka Morocco na tupige tena. Tunataka tupige Morocco tupige tena. Kenya pekee ndio inapiga Morocco, hakuna timu nyingine hata wametafuta wamekosa. Juzi Morocco ilipiga Congo. Si hawa tumepiga combined. Tumepiga Congo na tukapiga Morocco. Nani anatupiga? Bwana hata Uganda tulikuwa tunataka Uganda. Kama Uganda wanaweza kutupikia, watu kuja haraka haraka. Finali sisi tunaongelea finali za akili iko imejaa finali. Mama Suluhu hana suluhisho sahihi. Wewe.
Watanzania wenzangu, kati ya kitu nitawaomba na niko chini ya miguu yenu, waacheni Wakenya. Wakenya ni moto wa kuotea mbali. Wakenya sio watu wa kuwagusa. Mkenya sio mtu wa kumgusa. So napita kwenye comment na waona wewe na vifollowers vyako sijui 10,000, sijui 2,000, sijui 1,000, unajifanya unaleta mdomo. Wale watu ni wana ushirikiano, wale watu wanajua nini wanafanya kwenye haya maisha. So sisi team sifia sifia, they know themselves. Sifieni hao wabunge wenu wanakaa kuongea ujinga na upumbavu. Acheni Wakenya. Wakenya kwanza, mimi kwa kweli Wakenya na waheshimu watu ambao wana uwezo wa kushirikiana na wakapoteza akaunti yako dakika 5 tu, uwe Mkenya mwenzao usiwe Mkenya, unataka kubishana nao watu? Watu wamempiga mpaka rais wao, unataka kubishana na watu? Unakuwa uko mzima kwenye akili? Tuwaacheni Wakenya kama walivyo.
Baada ya kupigwa kesho tunampiga na mkubwa Sopo. Alafu baada ya hapo tunawasubiria Wakenya, tutapiga kipigo kibaya mno. Kwa sababu kwanza tuna hasira na Wakenya, tutapiga kipigo cha mbwa koko.
Ni mdomo tu na hata choo hauna.
Tena mbwa koko yenyewe mbwa jike. Unajua mbwa jike anapolia mbwa jike, tutampiga Kenya vibaya. Mungu atusaidie tumuondoe Morocco kesho. Tukimtoa Morocco kesho, tunamsubiria sasa acheze na Madagascar. Si ndio? Lini? Si kesho hiyo hiyo? Au lini? Kesho hiyo hiyo. Basi akimaliza tu yeye tunamsubiria na Mungu asa. Yaani naonea huruma.
Na waambie watu kwamba kesho
na ndio kwa mara ya kwanza tunaenda kuvunja uhusiano.
Kabisa.
Kwa Kenya tukiwapiga na dosia wao watakuwa sisi ni vibarua wetu.
Wakenya, Wakenya, Wakenya nimewaita mara ngapi? Yaani mmeamua kabisa kununua tickets za Tanzania vs Morocco. Yaani ili mradi tu. Yaani ili mradi tu. Kwa nini mnafanya hivyo? Na imagine umenunua kweli lakini hamtaenda kuwatch. Imagine wanasema kwa sababu tickets ya regular ni 50 shillings, VVIP ni 150 shillings. Yaani kule 1000 shilling ndio ticket ya 50 bob. VVIP ni 150. So Wakenya wameamua kuharibu mitandao ya Tanzania. Tena hati si eti kwamba wanaenda kusupport Tanzania, East Africa, Jumuiya ya Afrika Mashariki, hapana. Ni kwamba wanaenda kusupport Mwarabu, Morocco. Yaani Wakenya mmeshikilia kabisa kuwa mnataka Mtanzania atolewe na Mwarabu. Kwa nini lakini maskini?
Baada ya kupigwa kesho tunampiga na mkubwa Sopo. Alafu baada ya hapo tunawasubiria Wakenya, tutapiga kipigo kibaya mno. Kwa sababu kwanza tuna hasira na Wakenya, tutapiga kipigo cha mbwa koko. Tena mbwa koko yenyewe mbwa jike. Unajua mbwa jike anapolia Mbwa jike. Tutampiga Kenya vibaya. Mungu atusaidie tumuondoe Morocco kesho. Tukimtoa Morocco kesho, tunamsubiria sasa acheze na Madagascar. Si ndio? Lini?
Ajui saruni, fala wewe.
No problem.
Sasa na wewe kwa sababu ni mjinga,
Hold on, hold on, please.
unafuata maneno ya mama yako.
Hiyo ni ukweli.
Mkene wako ama na mama yako anaingilia mama yangu.
I don't like this, please.
Hiyo yako wewe na baba yangu mliniita. Funga mdomo mama.
Yeah. Kwani maishi biko kwa?
Shut up.
Abeg, abeg, abeg.
Don't bring nonsense to me.
Hey! This is good.
Hata mimi ni mzazi kama wewe.
Hey!
Usiniletee kisirani. Mambo ya mke wangu don't tell me.
Papa.
My brother don't tell me about my wife.
Hi. Continue.
Wewe kula ile unakula. Wewe kula ile unakula.
Allah. Allah.
Toka kwenda kwako. Mali ni nini na takataka tu na zitakuja na zinaweza zikaenda.
Continue.
90% wameolewa, mama ya kijana hataki msichana.
No problem.
Unaolewa, mama ya kijana anataka, na wale mtaoa, usipeleke mke wako kule Murang'a, kule kukaa na takataka huku ni nini sababu. Umeoa msichana Nairobi, kaa naye hapa, bamba tu bamba, hapa hapa, shut up.
Mama we.
Hapa hapa.
Kichwa imeharibika.
Ni mdomo tu na hata choo hauna. Uchumi ni baya nini? Upeleke msichana wa miaka hizo Murang'a kwenyu Kisumu huko akasimuliwa na hawa wase wase. Nione umepeleka msichana nyumbani. Kaa naye bamba tu bamba hapa. Unampeleka nyumbani kule, anaenda anapeleka kule, anaenda saruni. Saruni unakaa masaa karibu 5. Akirudi mama anasema, "He, unajua huyo anaendaga kila Jumamosi after wiki 2 kuna mahali anaendaga." Anaendaga. Hawezi maliza mwezi.
Jesus.
Na anajifanyaga ni nywele.
I wonder.
Maana hii ng'ombe haijatengenezwa nywele miaka yote.
God will see us. There is God.
Hajui saruni, fala wewe.
No problem.
Sasa na wewe kwa sababu ni mjinga,
Hold on, hold on, please.
unafuata maneno ya mama yako.
Hiyo ni ukweli.
Mkene wako ama na mama yako anaingilia mama yangu.
I don't like this, please.
Hiyo yako wewe na baba yangu mliniita. Funga mdomo mama.
Yeah. Kwani maishi biko kwa?
Shut up.
Abeg, abeg, abeg.
Don't bring nonsense to me.
Hey! This is good.
Hata mimi ni mzazi kama wewe.
Hey!
Usiniletee kisirani. Mambo ya mke wangu don't tell me.
Papa.
My brother don't tell me about my wife.
Hi. Continue.
Wewe kula ile unakula. Wewe kula ile unakula.
Allah. Allah.
Toka kwenda kwako. Amen. Ya mke ni wako, si wa kampuni, si gari mmenunua na mtu.
Period.
Oh, mapambano, mapambano. Mapambano, mapambano.
Kama hakufurahisha ananifurahisha mimi.
Nini inaendelea kwa ground tuambiwi?
Relax. Maliza kukula. Wacha tuombe watu wakalale. Toka. Wewe unapenda Mungu.
Napenda Mungu sana.
Lakini
Hey, lakini mdomo yangu.
Mdomo gani sasa?
Mimi ukinikosea, tutajibishiana sana.
Wewe Wewe unajua una break.
Ah, sina, hata mzee wangu anajua.
Umeolewa?
Eh, niko na watoto 4.
Una watoto 4?
Ni mmoja ako 20 years, mwingine ako 17.
20 years?
20 years.
Kwani ulimzaa ukiwa na ngapi?
I'm turning 40 this year.
40 this year.
Eh.
Eh. Tembe sheng, tembe. Unaongea hiyo lugha?
Sasa unajua kwa nyumba hao vijana wanaongeanga sheng, sasa si, tunaongeanga yote. Sisi wote.
Kwa mfano?
Sasa kama huyo kijana mkubwa nikikosea nimkerereshe, anapenda kuniambia, ah, we mam na wewe unachachishanga, unaweka ndimu, si utulie.
Ati unaweka ndimu.
Nachachisha, kwa hivyo sasa ninazogea sana.
Unaweka ndimu.
Mheshimiwa Rais William Ruto, nasikia unakuja Mount Kenya. Kuja mkubwa. Ukuje upande juu ya gari ubweke, ubweke, ubweke. Juu hiyo tutasikia kama ni kubweka unabweka. Ukichoka kubweka, upande magari zako urudishe Kiherehere Nairobi. Ya pili, usikuje na less than 5,000 shillings each. Kila mtu ni 5,000 5 5 5. Sisi si Wajaluo ukuje kutupea 100. Sisi si Wabaluya utupee 50 bob.
Tunataka thao 5. Tutapiga nduru kulingana na pesa venye inatoshana.
Shut up.
Na nduru inaanza 5,000 kupanda. Kama hautatoa tutakuangalia kama maiti. Ona venye watu wanaangalia kama maiti hivi kwa umbali. Tukiwa kando ya barabara, tutakuangalia kama maiti hivi kwa umbali. Tumekuangalia tu. Unajua na sisi watu wa mlima unajua na unatujua venye tunakuwa na madharau imefika hapa na kiburi. Uongee, uongee, ukichoka upande magari urudi Nairobi.
Unajua Tanzania hatuwezi kuwalisha Kenya hata kidogo. Nimeona watu wengi mnasemaga oh, Kenya bila Tanzania hawaishi. Wewe hivi unajua chakula cha Tanzania chote Waluhya tu hakiwatoshi. Waluhya tu hakiwatoshi. Bado kuna Wakalenjin, bado kuna Wakamba, bado kuna Wakisii, eh? Bado kuna Wamasai, yaani kuna watu wengi sana. Sawa? I say Waluhya chakula cha Tanzania wanaonja, hakiwatoshi. Ina maana hapo ukipeleka Waluhya hawatashiba na makabila mengine hawatakula.